Naam, kuna hatua fulani ambazo ukifika katika maisha yako au ukipitia au ukivuka katika maisha yako, basi unatakiwa kumshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wengi sana huwa wanatamani kufika stage za namna hiyo, kupanda madaraja, lakini wanashindwa kutokana na sababu tofauti tofauti ama vizuizi tofauti ama mambo tu yanayoingiliana kati na kuvuruga taratibu nyingine, mtu anashindwa kumove on. Anyway, hapa nataka nimzungumzie mwanadada Hamisa Hassan Mobetto ambaye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, I mean kwenye Insta story yake kwamba design fulani hivi kama amevalishwa pete, na ile ni jambo la baraka na la heri, hasa kwa wadada au wamama ukifikia stage kama hiyo, ukifikia hatua ya kuvalishwa pete, kwa sababu ni jambo la neema, unajua, kwa sababu ni kilio cha wadada wengi sana, wana shauku sana ya kuolewa, wanatamani wapate wenza wazuri, wanatamani watu wapate watu wa malengo ya kuwatimizia ndoto zao, maybe za kuvalishana pete, za kuoana. Maana ukishavalishwa pete na maana ni hatua fulani hivi umekapiga na mko mbioni kwa ajili ya kufungamana au kuishi pamoja au kuoana na mambo mengine kama hayo. Sasa Hamisa bana, I mean design fulani hivi amevalishwa pete. I mean amevalishwa pete na mwanaume ambaye hajajulikana mpaka sasa hivi. Najua dada wengi hii ni ndoto yetu, najua dada wengi hii ni shauku kwetu, lakini unajua jambo kama hili linapotokea, sio uanze tena kumwendea kumpiga vijembe mwenzio, oh Hamisa sijui nini na nini, yani huyu sijui kama ataolewa, maana kuna wengine hapo tayari washinda kwa Karumanzila ili kufanya vijembe, kufanya matunguli mdada wa watu, hii safari aliyoianza ya kuelekea kwenye ndoa i cancel, kwa sababu bana wale watu hawashindwagi. Yaani tuzidi tu kumwombea, kwa sababu unapomwombea mwenzio nayo pia unapata heri. Hamisa Mobetto katika interview zake au katika interview yake moja fulani hivi alisemaga kwamba yeye, I mean, kwa sasa hivi hayuko kwenye mahusiano, kama yuko basi mahusiano yake hataki kuyaweka public, ni mahusiano ya private. Na ni kweli tumepata kujua na tumepata kuona, tumepata kufahamu mengi sana kuhusiana na mahusiano ya Hamisa. Alikuwa ni mtu ambaye akiingia kwenye mahusiano huwa anaweka sana private mahusiano, anaweka public mahusiano yake. Umeona? Lakini sasa hivi siko kitu hiko, na mpaka kavalishwa pete hatujui ni nani aliyemvalisha. Wanaume wengi sana waliowahi kutoka na Hamisa Mobetto tunawajua na wanafahamika, mpaka design fulani hivi Hamisa akawa aishiwi na maneno, mtoto wa watu maskini, kwamba oh anachukua waume za watu, oh kimepanda kimeshuka, design fulani kimekuja hivi, mara anatuibia waume zetu, anatuibia mabwana zetu na mambo mengine kama hayo, na mengi sana huwa yanasemwa sana kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana ni mwanadada ambaye kwa kweli mbali na mziki kuna mambo mengine ambayo anayafanya, na kabla ya mziki Hamisa Mobetto alikuwa ni mwanamuziki. Ngoja tu nikwambie, I mean, mbali na mziki Hamisa Mobetto alikuwa ni mwanamitindo. Alikuwa ni mwanamitindo mpaka sasa hivi anaendelea na kazi yake ya wanamitindo. Hamisa Mobetto vile vile ni mwigizaji movie, ameshawahi kucheza baadhi ya movie ambayo filamu fulani inaitwa Vocha, lakini vile vile na hata ile ya Cha Usiku ambayo aliact na pamoja na wakina JB, wakina Shamsa Ford, hiyo ni filamu ambayo, lakini vile vile ni video vixen. Ameshashiriki kwenye wimbo wa ule wa Salome wa Diamond Platnumz alioimba na Rayvanny, lakini vile vile ni sasa hivi ameingia kwenye game la muziki ambapo ana nyimbo zake tatu mpaka sasa hivi kama sio nne. Ana ule wimbo wa Madam Hero, ana wimbo Tunaendana na wimbo wa Sawa, kile una wimbo fulani hivi kama My Love hivi unaitwa, ambao aliutoa juzi kati. Sasa hivi kapoa kidogo kwenye muziki, lakini vile vile ni mwanamitindo, anawavalisha baadhi ya watu, ni kwamba ni designer, I mean naweza nikasema hivyo, ni designer na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu fulani ambaye ana move on, bila kusahau vile vile ni ambassador wa DSTV. Bana, Hamisa Mobetto bana anakula shavu kule DSTV. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo anayo. Mbali ya hivyo ni mama wa watoto wawili. Kwenye mahusiano yake nyuma aliyopita, I mean alishawahi date na I mean Majizo, yes, Majizo ambaye ni mkurugenzi wa EFM. Kipindi hiko hata kabla bado hajawa mkurugenzi, walidate wakakaa muda mrefu sana. Wamekaa muda mrefu sana, I mean kwenye mahusiano mpaka wakafanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye huyo ni mtoto mmoja kwa Hamisa, mtoto wa kwanza kwa Hamisa, lakini I mean Majizo ana watoto wengine huko nyuma ambao ni wakubwa tu, ila huyo ni mtoto wa kwanza kwa Hamisa, alizaa na Majizo ambaye anafahamika kwa jina la Fantasy. Baby Fantasy ni mtoto wa kike. Anyway, lakini vile vile baada ya misunderstanding hapo kati wakaachana. I mean Majizo akaenda kwa Lulu na baadaye tukaja kusikia kwamba huyu Hamisa Mobetto yuko na Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho alikuwa anakiweka katika siri siri, wakakaa sana yani bila kunani, ila likaja kuvumbuluka pale ambapo alipopata ujauzito. Unajua mimba haifichiki, japokuwa sawa walikuwa wanapanga alisisemwe, lakini walishindwa kuvumilia. Mwanadada yule akasema kwamba mimba ni ya Diamond Platnumz, na wakati huo ambao Hamisa Mobetto yuko na Diamond ni wakati ambao Diamond yuko na Zari, na iko chanzo ndo kilifikia mpaka hatua ya Zari kuachana na Diamond Platnumz. Ilikuwa hivyo, ni ile sakata la mtoto baada ya kutokea. Unajua bana, inauma sana mtu uona date na mtu baadaye unakuja kujua mtu anakuchiti na tayari ana mimba, yaani huyo mtu anayemchiti naye tayari ni mjamzito na ameshajifungua. Kwa ni kitu ambacho kinaumiza kwa akili ya kibinadamu. Bana, iko hivyo. Kwa hiyo wakafanikiwa kupata mtoto, lakini baadaye mahusiano yakadrop. I mean, wakaendelea tu kutunza mtoto. Baadaye Hamisa Mobetto akakubali kabisa kuachana na Mondi, wakawa tu ni malezi ya mtoto na vitu vingine kama hivyo. Maisha yakaendelea, japokuwa watu wanasema kwamba mahusiano yao yani yanakupa na kujaa. Kuna kipindi wanarudiana, kuna kipindi wanaachana, wanakutwa chobingo mara nyingi sana, utakuta wana design fulani hivi kama bado wanapendana, yani kama bado wanapendana pendana tu, na ndio maana watu baada ya kuona kwamba Hamisa amevalishwa pete, watu wakawa wanasema kwamba huenda hiyo pete amevalishwa na Diamond Platnumz. Bana, sasa kama kavalishwa na Diamond Platnumz sijui itakuwaje, lakini ndivyo ilivyo. Hakuishia hapo, I mean, Hamisa Mobetto akadate na Simon Msuva, lakini kabla ya Simon Msuva, I mean, alishawahi kudate na nani hapa? Hapa kati kulikuwa na skendo ilikuwa inavuma vuma sana ya kudate na Hamisa Mobetto kudate na Alex au Ima ambaye alikuwa ni mchumba wa Tahia. Na huyo Tahia tayari alishawahi kudate na Diamond Platnumz. Yaani unajua kuna vitu vinazunguka zunguka, tunazungukana tu humu ndani bila kujuana. Kwa ndo hivyo ikasemekana kwamba huyo mwanadada, I mean, Hamisa Mobetto ameiba bwana wa watu, wakaenda kule Zanzibar kula bata, ikaja ikafahamika kwamba yule Alex au Ima ana mtu ambaye ni mjamzito, lakini vile vile ana mtoto. Kwa baadaye Hamisa Mobetto akaposti kabisa kwenye Instagram kwamba ameachana na Ima, sasa hivi ameamua kumove on na hayupo kwenye mahusiano hivyo yani, mpaka baadaye akaja kudate na Simon Msuva ambaye alikaa naye muda mchache sana, ambaye ni mchezaji wa Taifa Stars, Simon Happygod Msuva. Nao wakawa tu wanakutwa kutwa huko kwenye baadhi tu ya makumbi ya starehe, lakini vile vile wanakutwa chobingo wakishare hiki na kile, baadaye wakaja wakaachana. Baada ya hapo hatukujua mpaka sasa Hamisa Mobetto ana date na nani leo hii ama siku ya jana. Hamisa Mobetto ameposti picha ambayo iko na pete na caption inayosomeka be my wife na kuweka kiemoji cha design fulani hivi kama kiemoji cha pete na vikopa kopa, kisi cha kopa. Bana, mambo ni moto, mambo ni fire bana. Hamisa Mobetto, kwa hatua hii uliofikia, ise Mungu akuwezeshe tu na akujalie ili uweze kufikisha malengo yako, maana wewe kwa urembo upo, lakini sasa unajua bana, mtu bana, unaweza ukawa mrembo alafu usipoolewa, unajua kuolewa ndoa nayo ina heshima yake. Alafu ile mtu ku design fulani hivi anao tutegemei kwamba Hamisa Mobetto umevalishwa pete basi utakaa nayo miaka miwili au mitatu. Hapana jamani, hiyo tena inakuwa sio pete. Na kama hujui bana, I mean tarehe 29 mwezi wa 9 pete ya Lulu na Majizo imefikisha mwaka. Maana ilikuwa ni mwaka jana tarehe 29 ya mwezi wa 9 ndiko Majizo alimvisha pete ya uchumba Lulu. Sasa watu wakawa wanasema huu ni uchumba au ni kitu gani? Mbona hatusikii hata shamra shamra za ndoa na vitu vingine kama hivyo? Japokuwa wengine wanasema walipoenda kule China Majizo na Lulu walifunga ndoa, lakini si hicho kitu sahihi. Hivyo japokuwa hata Makonda anapozungumzia Mheshimiwa Makonda, I mean mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anapomzungumzia Majizo na Lulu mara nyingi sana huwa anawaita Mr and Mrs. Sasa hapa kuna kitu ambacho huwa kinajificha jificha, bana. Iko hivyo. I mean, Hamisa Mobetto jana ameposti kitu cha design hiyo kwamba yuko na pete na ameandika caption inayosomeka be my wife. Design fulani hivi, pete nzuri na ng'ang'aa, alipiga picha mkono wake mzuri kabisa, alikuwa pale kwenye gari aina la BMW ambalo alikuwa nalo pale, akapiga picha, picha inaonekana kama hivyo. Jamani, ni jambo la kheri, ni jambo la baraka. Mambo yanazidi kuongezeka tu katika mwezi huu wa 10, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa tisa, I mean ya mwezi wa 10, tunasherehekea birthday ya Diamond Platnumz, lakini tunasherehekea birthday ya Simon Msuva ambaye alishawahi kuwa ex pia wa Hamisa Mobetto. Kwa ma ex wote leo wana celebrate birthday yao, lakini kubwa zaidi ni Diamond kupata mtoto wa kiume. Anyway, iko hivyo.
Una nini cha kumshauri Hamisa au una kipi cha kuongezea juu ya hii habari? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, unajua nakupa uhuru wa kumtakia heri katika safari yake ya uchumba aliyoanza. Maana ukivishwa pete tayari unakuwa ni tayari umeshajinani, yani umesha kama jimilikisha kwa mtu fulani, unajua kwa hata zile mambo fulani hivi, baadhi ya vitu fulani hivi unatakiwa uvipunguze sasa, maana mtu tayari ameshakuchumbia na pete huwa haiendi bila mahali, na maana hapo tayari mtu kashatolewa mahali either nusu au yote, unajua kwa iko hivyo bana. Hamisa Mobetto sasa hivi ni mali ya mtu ambaye hatumjui mpaka sasa hivi. Je, unataka kumjua? Basi endelea tu kusikiliza Hot Chamber, usubscribe ili kwa update yoyote ile utakayopata, habari yoyote, hata kama ni mwendelezo wa hii habari kwamba ni nani aliyemvalisha Hamisa Mobetto pete, basi tutakujuza. Kikubwa ni kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele, na sisi tutakunyapia nyapia kila muda na kila wakati. Mary Joseph, sina la ziada, nikutakia wakati mwema.